Karibuni darasani. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuweka mawimbi either kwenye knotless zako, kwenye YEBOYEBO yako, kwenye nywele yako yoyote ambayo utakuwa unahitaji kuweka mawimbi. Nitakwenda kutumia rollers hizi za curls ambazo ni nzuri hasa kwenye kuwekea mawimbi. Sawa? Utachukua kibutu chako au mkia wako wa nywele utautwist kwenye ile roller yako ya kali kama hivi ambavyo unaona. Yaani izungushe mpaka mwisho kabisa. Sawa? Alafu nenda kafunge hivi. Umeelewa? Kwa hiyo utakachokifanya kama ni umesuka YEBOYEBO, unataka upande wa chini kuweka mawimbi, inawezekana. Umesuka knotless ndefu au fupi, unataka kuziweka mawimbi pia, vyote vinawezekana. Utatumia njia hii, ni rahisi sana na una uwezo kuweka mawimbi ambayo yakadumu muda mrefu. Rasta ninayotumia inaitwa ni Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Glamour Zanzi inashika mawimbi sana. Umeona hivi, unaenda unaweka kwenye maji ya moto. Sawa? Maji ya moto jitahidi, ukishamaliza minya vizuri na taulo lako, alafu hii ndio itakuwa ni final touch. Kwa wale ambao mnataka nywele ya mawimbi, tumia njia hii, ni rahisi na hauwezi ukaungua wala hauwezi ukamuunguza mteja wako. Sawa. Kujifunza zaidi, karibu sana mafunzo yetu ya live. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Mimi niseme asante, na hii nywele nitakwenda kuwafundisheni jinsi gani ya kuisuka. Mbona mteja wetu alivyopendeza. Tunafanya makeup aina zote, tunafunga malemba, tunasuka nywele. Karibuni sana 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 kwa booking. Namba ni hizo za kwenye screen. Kwa wale ambao unajifunza, subscribe channel hii upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Asante, naendelea kujifunza nami.